Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kubwa kabisa nchini Tanzania sasa hivi kuisikia kwenye masikio yako ni kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa vyama vya siasa vimejiengua kwenye uchaguzi huo. Moja ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ACT Wazalendo ambavyo vimetangaza hadharani kabisa vitashiriki wa uchaguzi kwa sababu ya malalamiko kadha wa kadha ambayo wamekuwa wakiyatoa. Leo hii chama kingine cha Chaumma na chenyewe kimetangaza kwamba kimejinasua rasmi ama kimeng'atuka na hakitagombea tena kwenye nafasi za uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kupitia taarifa yake ambayo imetolewa hii leo na mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Hashim Rungwe, sasa kinakuwa ni miongoni mwa vyama vitatu ambavyo vimetangaza hadharani kuto kushiriki uchaguzi huo. Sasa ni Chaumma, ndivyo inavyoweza kusemeka ama kusemekana baada ya Chama cha Ukombozi wa Umma nacho kutangaza kutoshiriki kwenye uchaguzi wa mitaa unaofanyika Novemba 24 mwaka huu. Kimetangaza uamuzi huo siku mbili na moja baada ya Chadema na ACT Wazalendo navyo kutangaza kutoshiriki uchaguzi huo. Mwenyekiti wa chama hicho Hashim Rungwe ametangaza uamuzi huo leo hii akibainisha kuwa wagombea zaidi ya 250 wa chama hicho wameenguliwa bila sababu ya msingi. Haiwezekani nchi nzima wakakosea kujaza fomu, ni watu wa upinzani tu, na sisi tumeamua kuwa hatutashiriki uchaguzi huu. Tunaomba wagombea wetu nchi nzima wasishiriki, na wao watajua wenyewe mambo ya kupiga kura huko mbele, kama wataenda kupiga kura au wasiende kupiga watajua wenyewe, anasema Rungwe. Amesema japokuwa tunajua hivi sasa hata wanachama wetu hawana watu watakaowapigia kura kwa sababu wagombea wao wote wameenguliwa. Rungwe alitumia nafasi hiyo kuwataka wanachama wake kutulia na kuachana na masuala ya uchaguzi kwa sababu wameshaondolewa, wanafanya nini? Waache tena kufuatilia swala hili kwa sababu kukata rufaa tumekata rufaa, lakini haisaidi chochote. Ubaguzi uchaguzi una hila, hivyo tunaungana na wenzetu kujitoa. Amesema haki ya kupiga kura na kugombea ni ya kila mwananchi, lakini ikiwa tayari kuna waliowekwa kwa ajili ya kuondoa watu fulani, kuondoa maana ya uchaguzi.
Dhumuni la kuongea na kwa wanahabari, gombea zaidi ya 250 tuliokuwa nao. Sisi tulikuwa na wagombea 250 wameenguliwa nchi nzima, wengi walikwisha kuchukua fomu, waliochukua fomu wote wameenguliwa. Sehemu gani? Ni nchi nzima. Nataka kuelewa nchi nzima ni wapi? Tulikuwa na wagombea watano Dar es Salaam, tulikuwa na wagombea Morogoro 38, tulikuwa na wagombea Iringa 30, tulikuwa na wagombea Njombe wagombea 20, Tabora 38 na Kigoma wagombea 10 na Mwanza wagombea 25, Mara wagombea 40, Mtwara wagombea 7, Tanga wagombea 10 na Shinyanga wagombea 6. Ndio wagombea tulioweka, lakini wote wameenguliwa, wote, hata mmoja hakupitishwa. Habari zilizopatikana ni kwamba hawa wengine wameanguliwa, na hawa hapa Shinyanga watu wa CCM walikuwa wanafuata na kuwaambia kwamba wakubali kwamba wao wamekosea kuandika, na wale watu kwa sababu ya unyonge wamekubali, waambia kwamba sisi tulikosea kuandika, lakini sio kweli. Kwa hiyo hayo tunaacha, ninyi wenyewe mtajua. Na tumepata taarifa zingine kwamba mkoa kama Dodoma kuna mgombea anayegombea kwa tiketi ya CCM, yeye jina anaitwa Masaka, John Masaka. Huyu John Masaka mtaa wa Tumbe, anatoka mtaa wa Tumbe, kata ya Nkuhungu, Dodoma mjini. Hajui kusoma wala kuandika. Ndio taarifa tulizozipata. Hajui kusoma wala kuandika.
Lakini cha ajabu ni kwamba nchi nzima watu wanaokosea ni watu wa vyama vya upinzani. Nchi nzima waliokosea ni watu wa chama vya upinzani na sio watu wa CCM wala habari nyingine yoyote. Sasa haya ni mambo ya kusikitisha. Na katika vyama vingine walikuwekwa wagombea ambao wanarudia kipindi cha pili. Katika hizo chaguzi walikuwekwa wagombea sio wa chama changu mimi, lakini wagombea wengine walikuwa wanagombea mara ya pili na wananchi wanawataka pale, lakini wote wameambia umekosea kuandika, umekosea hivi, umekosea, yaani wanatoa hila. Kwa sababu gani? Wale wasimamizi wa uchaguzi wenyewe ni timu ya upande ule, na wameshapata maelekezo kwamba watu watakaokuja hapa lazima muwape hila, wote waondolewe. Huyu mama hapa ni mjumbe, alikuwa anagombea ujumbe, mwenyekiti wa wanawake, lakini yeye ameanguliwa kwa sababu anaambiwa hajui kusoma, na amejaribu kujitetea, wanaambia hatushakwambia. Na wale watu pale hauwezi kuongea nao mara mbili, ondoka ondoka. Haya ndio maamuzi yaliyokupita huko katika mikoa na katika vijiji huko. Kwa hiyo sisi tunashindwa, tumeona kwamba huu uchaguzi ni kama umetayarishwa kwa hila na umetayarishwa makusudi kabisa kwamba wananchi wasishiriki, na msingi wa uongozi wowote unatokana na watu, na watu ndio chimbuko la uongozi wa nchi. Sasa katika nchi hii tumeondoa wagombea wote, tumeacha wa chama kimoja. Sasa sisi tunaona kwamba uchaguzi huu umefanywa kama hila vile kupitisha kwamba hawa wamekataa wenyewe, lakini sio hivyo, sio sawa kabisa. Kwa hiyo sisi tunaamua kwamba na sisi pia hatutoshiriki katika uchaguzi huu. Tunaomba wagombea wetu wote nchi nzima popote walipo wasishiriki, na wao watajua wenyewe mambo ya kupiga kura huko mbele, watajua wenyewe kama wataenda kupiga au wasiende kupiga, watajua wenyewe. Lakini sisi tunawaambia kwamba msishiriki. Yale mambo ya kupiga ni maamuzi yao, lakini sisi tunajua kwamba hawana mtu atakayempigia kwa sababu wagombea wao wote wameanguliwa, na wameanguliwa makusudi na watu wa Chama cha Mapinduzi na watumishi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hao wafanyakazi wote wa idara ya Mheshimiwa Waziri Jafo ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tumekuwa kila siku tunalalamika kwamba hawa watu lazima wabadilishwe, waweke watu ambao ni huru. Wale watu wanatishiwa kwamba wewe utakufukuza kazi, ukithubutu kufanya hivyo tutakufukuza kazi. Kwa hivyo yule mtu pale amekaa, na unajua sisi wa Tanzania watu wa njaa, sisi wote tuna njaa. Kwa hiyo wanawatisha wale watu kwamba utafukuzwa kazi. Na kama bwana mkubwa kabisa alishasema kwamba mimi sioni mtu atakayempitisha huyu mtu wa sisi, mtu wa chama cha upinzani, ajue na yeye anaondoka. Kwa hiyo wale watu wana hofu kubwa sana ya kuweza kufanya haki, na hawafanyi haki kwa sababu kama hizo. Mkifanya hivyo maisha yenu yatakuwa hatarini. Na Watanzania hawa wanategemea kimshahara anachopata 300,000, 200,000, 100,000 ndio wapeleke nyumbani wakale na watoto. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma kwa kauli moja kinatoa taarifa kwa wanachama wake wote nchi nzima popote walipo, waje wawe wakae, kwa sababu wameshaondolewa. Sasa watafanya nini? Waache tena kufuatilia kule, kwa sababu hakuna maana tena, hakuna maana ya kufuatilia jambo hili, kwa sababu swala la kukata rufaa, tumekata rufaa, lakini haisaidii chochote. Sisi tunasema kwamba huu uchaguzi una hila, na sisi tunaungana na hao wenzetu waliosema wanajitoa, na sisi tunajitoa katika kushiriki katika mchakato huu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification. Make your day right. Gilly Bonny.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.